Katika bunge la kaunti ya Laikipia siku ya Jumanne mchana zilivurugwa baada ya sehemu ya wajumbe wa bunge la kaunti kumzomea spika baada ya kujaribu kuliarifu bunge kuwa kuna mabadiliko ya kiongozi wa wachache. Spika Lantano Nabala alizomewa wakati akitoa mawasiliano yake kutoka kwa mwenyekiti imepingwa na kuzomewa na baadhi ya wawakilishi wadi ambao walipinga nia yake ya kumbadilisha mwakilishi wadi wa Lokopein Paleto wa wadi ya Sosiana na kugeuzwa na mwakilishi wadi wa Mkodoch Magharibi Nicholas Lempaira. Wakilishi wadi wote wawili walichaguliwa kwa tiketi ya Orange Democratic Movement.
Tutetee chama chetu, chama cha UDA, chama ambacho ni chama cha majority, lakini huwezi ukawa chief whip.
Sijui ni kisilani, sijui ni mambo yake ya kibinafsi anataka kuleta hapa. Ni Spika Nambala, na huyu Spika Nambala vile anataka kufanya hata faulu hapa. Sisi tutatetea wananchi wetu, tunataka maji, tunataka hospitali, tunataka vijana ambao hawana kazi wapate kazi, lakini yeye amekuwa ni mtu wa kutukandamiza na kuanza kusema ati ametoa huyu, ametoa huyu. Wale watu ambao ni active kama minority leader amekuwa active kwa bunge, ati sasa amtoe. Mimi mwenyewe wanajua na niko kwa record ya kwamba mimi ninafanyia wananchi kazi.
Nimesikia leo asubuhi ama mchana hivi, mchana wa leo nikaambiwa ati kulifanyika jana mkutano wa members wawili wa ODM ambaye ni minority ni whip, minority whip na one of the members ambayo ilifanyika mahali sijui, sijapewa notice, sijakuwa invited kwa mkutano. Alafu sasa kwa sababu speaker ama speaker nafikia anacheza mchezo wao pamoja, nasikia naletewa leo kadi ya kwamba the minority leader of this house wanataka kubadilisha leadership.
Kile ambacho kiliendelea ni kwamba wale wanachungwa walijaribu kutumia mlango wa nyuma kutoa leader of minority, na sisi tunataka kusema wakifaulu kufanya hivyo wataendelea mpaka kwa vyama zingine, na sisi tunasema hata kama wanataka hivyo, wanataka kufanya, lazima sheria ifuatwe and we are not backing down.
Kando na hayo, zaidi ya vijana 100 wa kike na kiume kutoka jamii